Huyu ukhti anasema, je, unafaa kuolewa na ibni ammi yako? Yani kazini yako anafaa kukuoa? Naam, haya tumeyazungumzia mara nyingi, na mwisho ni juzi tulisema kwamba kazini yako anafaa kukuoa, na kazini yako ni mtoto wa mjombako, ni mtoto wa ammi yako, ni mtoto wa khale yako, ni mtoto wa shangazi yako. Hao wanafaa kukuoa, lakini hao wazee wake huyo bin ammi yako, wao hufai kuoana nao. Ikiwa binti wa ammi yako unafaa kumwoa, ina maana ammi yako wewe ungekuwa ni mwanamke asingefaa kukuoa, ama ammi yako angekuwa ni mwanamke, wewe mwanamume asingefaa kumwoa ammi yako, na ammi yako mwanamke ni shangazi yako. Kiswahili kiko wazi? Tofahamiana? Yule ammi yako wewe na yeye hamfai kuoana, mmoja akiwa mwanamke mmoja akiwa mwanamume, wewe na ammi yako hamfai kuoana. Vipi mimi na ammi yangu mmoja atakuwa mwanamke mmoja atakuwa mwanamume? Wewe ni binti, yule ni baba, ndugu ya baba yako, si ni ammi yako, hafai kukuoa. Ama wewe mwanamume wataka kumuoa binti ya ammi yako, ndio hivyo hivyo wewe wafaa kumuoa binti wa ammi yako, lakini yule aliyemzaa wewe hufai kuoana naye. Ndio tukasema hawa ni wale ambao kwamba ni direct mubashir, yani ndugu watoka nitoke na babako na nani na mamako. Hao wazee wewe hufai kuwaoa wala wao hawafai kuwaoa, lakini watoto waliozaliwa na wazazi wenu wanafaa kufanya nini? Kuoana. Kwa hiyo kwa khulasa, tusimpoteze sana ndugu yetu. Binti ya ammi yako unafaa kumuoa, na wewe msichana, kijana wa ammi yako anafaa kukuoa, wala haraja fi dhalik, hakuna ubaya.